Karibu katika uchambuzi wa magazeti leo Julai 31, 2016 kutoka hapa millardayo.com na ITV ukiwa na mimi Alice Tupa. Na katika uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo, nikianza na gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele limeandika Mbowe aitwa polisi, Lowassa azuiwa Dar. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili na watatu wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema wapangaji 120 waondolewa kwa nguvu nyumba za CDA. Ni habari hiyo ambayo pia ipo katika ukurasa wa 8. JPM awagomea Kigwangalla Bashe. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kambi ya Trump ya mhujumu Hillary Clinton mtandaoni ni habari ambayo unaweza kusoma katika ukurasa 37. Lakini katika ukurasa wa 9 pia kuna habari inayosema mtengeneza helikopta wa Tunduma aalikwa kwenda Afrika Kusini. Ajenda ya Mo kufunika mkutano Simba ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 40 wa gazeti hili. Lakini pia katika ukurasa wa 6 kuna habari nyingine inasema mwanafunzi Mtanzania ashinda tuzo UN. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele. Lakini tukiangalia katika ukurasa wa 8 kuna habari inasema Mbowe aitwa polisi, Lowassa azuiwa Dar. Siku moja baada ya Rais John Magufuli na Chadema kutoa misimamo tofauti kuhusu kupigwa marufuku kwa mikutano ya kisiasa, jeshi la polisi limemuita Freeman Mbowe kwa mahojiano, huku hafla ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Muhimbili ambayo Dodo Lowassa angekuwa mgeni rasmi ikizuiwa. Katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji naye ameendelea kusisitiza msimamo wa chama chake kwa kuitisha mikutano nchi nzima Septemba mosi, kauli aliyoitoa saa chache baada ya Rais Magufuli kusisitiza msimamo wa kuzuia maandamano na mikutano ya kisiasa isipokuwa kwa wale walioshinda kwenye udiwani na ubunge ambao watatakiwa kufanya hivyo kwenye maeneo yao tu. Habari nyingine katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili inasema Magufuli awagomea Kigwangalla Bashe. Rais John Magufuli amewagomea baadhi ya wabunge waliopendekeza Tabora kugawanywa kwa kuanzisha mkoa mpya wa Nzega. Wabunge hao ni naibu waziri wa afya Dr. Hamisi Kigwangalla ambaye pia ni mbunge wa Nzega vijijini, Hussein Bashe Nzega mjini na Sefu Gulamali wa Manonga. Akizungumza na wakazi wa mji wa Nzega ambapo wabunge hao walitoa ombi hilo, Magufuli alisema hana mpango wa kugawa mkoa wala wilaya kwa kuwa kwa kufanya hivyo ni kuongeza gharama za uendeshaji wa shughuli za serikali. Tukiangalia habari nyingine pia katika gazeti hili katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili habari inasema Spika Job Ndugai apeleka kamati za bunge Dodoma. Spika wa bunge Job Ndugai ameagiza mikutano yote ya kamati za kudumu inayotarajiwa kuanza mwezi ujao kufanyika mjini Dodoma baada ya Dar es Salaam kama ilivyozoeleka. Mikutano ya kamati hizo inatarajiwa kuanza Agosti 22 mpaka Septemba 4 kabla mkutano wa 4 wa bunge unaotarajiwa kuanza Septemba 6. Kutokana na agizo hilo, wabunge na watendaji wanaohusika na vikao vya kamati wanatakiwa kujipanga kukutana Dodoma kwa kuzingatia ratiba za kamati zitakazotolewa. Lakini habari nyingine katika ukurasa huu wa 8 inasema CDA yang'oa wapangaji zaidi ya 100 kwenye magorofa yake. Mamlaka ya ustawi wa makao makuu Dodoma CDA imeondoa kwa nguvu wapangaji zaidi ya 100 katika nyumba zake zilizopo mtaa wa magorofa mengi Kikuyu Kusini baada ya kushindwa kulipa kodi na wengine kutokuwa na wapangaji halali. Operesheni ya kuondoa wapangaji hao ilifanywa na kampuni ya udalali ya Mvina iliyoanza saa 3:30 asubuhi jana chini ya usimamizi wa polisi waliokuwa wamebeba mabomu, virungu na bunduki. Mkurugenzi wa kampuni ya udalali ya Mvina Ibrahim Kiviki alisema wapangaji hao zaidi ya 100 walipewa notisi ya siku 90 ya kuhama katika nyumba hizo. Na ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti hili la Mwananchi. Tukiangalia gazeti la Nipashe nalo katika ukurasa wake ambaye imeandika spidi ya Magufuli yashinda mawaziri, baadhi walianza kwa mbwembwe sasa wengine sura hazijulikani tangu waapishwe. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mbowe asakwa polisi, mwenye ashangaa Lowassa kunguruma leo. Ni habari ambayo pia imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine inasema shule ya nyasi Magu. Ni habari ambayo inasema shule iliyokuwa imejengwa kwa miti na nyasi ya Lupemba wilayani Magu imeanza kuwa na mvuto wa kipekee. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 8 na wa 9. Lakini pia kuna ripoti maalum ambayo inasema mambo 16 kuzingatia kabla ya kutua Dodoma. Ni ripoti hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Na tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Nipashe kuna habari inasema wadaiwa sugu wa bodi ya mikopo elimu ya juu waanza kujitokeza. Wadaiwa sugu wa bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu wameanza kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuhakiki taarifa ya madeni yao ili waanze kulipa. Nipashe jana ilifika katika ofisi hiyo ya bodi ya mikopo na kujionea wadaiwa wakijitokeza kwa wingi, huku wakijaza fomu ili kujua kiwango cha fedha wanazodaiwa ili kuhofia wasipatwe na adhabu ya kufikishwa mahakamani. Hivi karibuni bodi ya mikopo imesema itawachukulia hatua wale wote ambao hawatalipa madeni yao, ikiwemo kufikishwa mahakamani, kutozwa faini, kunyimwa fursa za kupata mikopo, kunyimwa fursa za masomo nje ya nchi na kuzuiwa kusafiri nje ya nchi. Lakini habari nyingine tukiimalizia katika ukurasa wa 10 inasema Muhimbili yaongeza mapato kwa zaidi ya 100%. Hospitali ya Taifa Muhimbili imeongeza mapato mara mbili kutoka shilingi bilioni 2.3 hadi shilingi bilioni 4.8 kwa mwezi kufuatia kasi ya Rais John Magufuli. Aidha, imeelezwa kuwa hospitali hiyo hadi Septemba mwaka jana ilikuwa ikijiendesha kwa hasara, kwani mapato walikuwa wanakusanya shilingi bilioni 2.3 huku matumizi yakiwa ni shilingi bilioni 4. Na ni habari hizo ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Nipashe. Tukiangalia gazeti la Jambo Leo nalo katika ukurasa wa mbele limeandika Sumaye amvaa JK Makamba ataka wafunge midomo kumtaja, aeleza hakuna cha kumfanya aikumbuke CCM. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili. Tukiangalia habari nyingine nasema kauli ya Rais Magufuli yapingwa, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4. Mbowe asakwa na polisi ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini tukiangalia habari nyingine nasema marufuku kuuza kununua kiwanja Dodoma. Na katika habari za michezo kuna habari inayosema ajenda ya Mo yatemwa mkutano mkuu Simba. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Jambo Leo. Lakini tukiangalia katika kurasa za ndani, katika ukurasa wa 3 habari inasema Sumaye amvaa Kikwete Makamba. Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye amewataka Chama cha Mapinduzi CCM kuacha kumchimba na kudai kuwa amepotea njia, akisema nipotee nisipotee CCM haiwahusu. Aliyasema anayoyafanya sasa nje ya CCM hayakihusu chama hicho tawala, hivyo akataka viongozi na watendaji wake kujua kuwa yeye hana mpango nao tena. Sumaye alitoa kauli hiyo alipotakiwa na gazeti hili azungumzie kauli zilizotolewa dhidi yake na baadhi ya viongozi wa CCM katika mkutano mkuu maalum wa chama hicho uliofanyika Dodoma. Ni habari hizo ambazo unaweza kuzisoma kwa undani zaidi katika gazeti hili la Jambo Leo. Habari Leo nalo katika ukurasa wake wa mbele limeandika mambo manne rahisi kuhamia Dodoma. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema Zitto amuunga mkono Magufuli, ataka wafuasi wote ACT wasiandamane. Ni habari ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 3. Ukame wa maji sasa basi Tabora, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea pia kusoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Na tukiangalia habari hizi kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, habari inasema Zitto amuunga mkono Magufuli. Kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Kabwe Zitto amemuunga mkono Rais John Magufuli kwa kuwakataza wafuasi wote wa chama hicho kutojihusisha na maandamano ya aina yoyote kwa kuwa chama hicho hakijatangaza maandamano. Kauli hiyo ya Zitto imekuja siku moja baada ya Rais Magufuli kuonya kuwa atakayethubutu kuandamana atakiona cha mtema kuni, huku naibu katibu mkuu wa Chadema Zanzibar Salim Mwalimu akitangaza kuwa maandamano ya wafuasi wa chama hicho nchi nzima yako pale pale. Katika taarifa yake aliyotoa jana kwa vyombo vya habari, Zitto amesisitiza kwa wanachama hao na wafuasi wa chama hicho kutojihusisha na maandamano ya aina yoyote kwa kuwa chama hicho hakijatangaza maandamano. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Tukiangalia gazeti la Mtanzania nalo katika ukurasa wa mbele limeandika JPM waanza na Lowassa, Mbowe, mmoja aitwa polisi bila maelezo, mwingine afungiwa geti Muhimbili. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3. Habari nyingine inasema Ndugai anayehamishia vikao vya kamati vya bunge Dodoma.
Lakini tukiangalia habari nyingine katika ukurasa huu ambayo inasema Ndugai naye amishia vikao vya kamati za bunge Dodoma, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Habari nyingine inasema Rais Magufuli Mkapa lao moja, ni habari hiyo ambayo pia ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu nalo limeandika Mbowe asema Magufuli ataisoma namba, polisi da wa muita wa mhoji kwa uchochezi, Zitto asema hawatakubali udhibiti wa serikali. Habari nyingine nasema Senga kuagwa leo kuzikwa kesho, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Habari nyingine nasema Lowassa kwa madaa, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 2. Dedi Bagamoyo atumbuliwa ndani ya siku 18. Lakini katika habari za michezo kuna habari inasema Simba Sport Club maamuzi magumu leo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa 24 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na tukimalizia na gazeti la Majira nalo katika ukurasa wake wa mbele limeandika Mbowe aitwa polisi da, yadaiwa ni kuhusiana na operation ukuta nchi nzima. UVCCM watoa tamko wasema ni usaliti wa mvaa Lowassa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine nasema Padre Mapunda awafunda viongozi wa dini serikali, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4 pia wa gazeti hili. Vigogo waliotafuna ushirika wa Nyanza wachunguzwa upya, ni habari pia ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini katika ukurasa wa 4 kuna habari inayosema mwili wa Senga wawasili kuagwa leo da, polisi waua mtuhumiwa wa ujambazi Mwanza. Lakini pia kuna habari katika ukurasa wa 3 inayosema kupungua mizigo bandarini kuibua taharuki kwa wadau. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Majira. Na tuingie katika magazeti ya michezo leo, tuna gazeti la Dimba pamoja na Lete Raha, ambapo gazeti la Dimba katika ukurasa wa mbele limeandika Mo hazuiliki Simba Sport Club, mkutano mkuu kufanya maamuzi magumu, vigogo ampa baraka zote achukue timu. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Dimba. Habari nyingine inasema Yanga yarudisha timu mafichoni, viungo watatu wanasa rada za Yanga. Temeke Market yatwaa ubingwa Ndondo Cup, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 2 pia. Pluji mtuletee Musoma ni habari pia ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini kuna habari nyingine inasema kwisha kazi, Pogba saini jezi namba 6 ya Man United. Na tukiangalia katika ukurasa wa nyuma gazeti hili kuna habari inasema Sturridge awapa uhakika Liver, ni habari ambayo unaweza kusoma kwa undani zaidi. Lakini pia kuna habari inasema Dan Pogba saini jezi namba 6 ya Man United. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Dimba. Tukimalizia na gazeti hili la Lete Raha katika ukurasa wake ambaye inasema Dewji amleta Kipre Simba, apanga kutumia bilioni 5.5 kujenga kikosi hatari Msimbazi 2016. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Lete Raha. Habari nyingine inasema Yanga kuvunja benki kusajili tena, Mkwasa airisha kambi Stars, lakini Mahrez mguu nje ndani Arsenal. Ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Lete Raha. Tukiangalia katika ukurasa wa nyuma kuna habari inasema Ibrahimovic asema nitawaonyesha. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Lete Raha. Na huu ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti kutoka hapa millardayo.com na LTV. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo, vile vile kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Na kukumbusha pia kuendelea kutumia mtandao wa Vodacom, kwani kwa kupitia huduma yake yani ya kwako tu sasa unaweza kujiunga na vifurushi vya internet, SMS pamoja na muda wa maongezi na kuendelea kubonga zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 03 alama ya reli. Naitwa Alice Tupa.